Huwezi kuficha msiba. Nini? Wanatafuta namna ya kuwatengenezea Watanzania chuki, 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 chuki. Na ndio maana serikali imeendelea kutoa rai ili hawa watu wakomeshe, kataeni yale wanaowaelekeza. Ndio maana siku ile akakamatwa mtu anaingia na mabomu, anatokea taifa jirani pale, ana mabomu yale ya kivita. Alipoulizwa kwa nini unaingia na mabomu, anasema tumesikia Tanzania sasa hivi hali ya usalama sio nzuri nzuri, kwa hiyo nimeenda kujilinda. Ni utamaduni wa Mtanzania gani wa kwenda kujilinda na mabomu? Maana yake nini? Kama ungetokea mkusanyiko wangewafyatulia watu mabomu yale, na ninyi Watanzania wote mngesema ni polisi, kwa sababu wanatafuta mgombane na polisi wenu. Wanachonganisha kila eneo, wanatafuta kila eneo linaloweza kuudhi watu. Wamemaliza hilo, wanaona hilo na lenyewe, wanaenda sasa hivi mpaka kwenye jamii, kwenye shughuli zetu za kawaida za kijamii. Nilisema juzi pale nikiwa Songwe pale, wanasema eti hawa wasanii wameenda kuimba kwenye kampeni ya CCM, kwa hiyo hawa watengeni, hawa watengeni, msiwasikilize. Nikasema hawa wanatumia akili kweli hawa? Msanii kazi yake ni sanaa. Nani kakwambia akienda kuimba kapewa na kadi ya Chama cha Mapinduzi? Nani kawaambieni mchezaji akienda kucheza Yanga ana wanachama wa Yanga na yeye ni mwanachama wa Yanga? Nani kawaambieni?